Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kilifi wameanzisha msako kuwanasa wakaazi wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya watu watatu katika kijiji cha Junju. Kulingana na mshirikishi mkuu eneo la Pwani John Elungata, huenda utata wa ardhi ndio chanzo cha mauaji hayo, ila wenyeji wanakana madai hayo na kudai kuwa huenda hofu ya wizi wa watoto ilichangia. Francis Mtalaki alikuwa katika kijiji hicho cha Junju, Kilifi, na hii hapa taarifa yake.
Kimya na taharuki vimetanda katika kijiji cha Junju, kaunti ya Kilifi. Wanakotembelea wakuu wa usalama ndio sehemu au ardhi walimokutana na mauti ya watu watatu wanadaiwa kufika hapa mwendo wa saa 12:30 jioni.
These three gentlemen had come to have a view of some land here. I think where we are standing, kwa sababu wanasema kwa mwembe mkubwa na mwembe ndio huo. And you know the land is occupied by squatters. And I think the tradition here in our region is that occasionally people even sell family land. And then when the people who bought the land come to demand for that land, this is the kind of thing you see. So this is what we suspect happened.
Ni njama ambayo maafisa wa polisi wanadai kuwa wenyeji waliwahadaa hadi giza kuingia, gari aina ya Toyota Fielder likiteketezwa moto na kusalia hivi, hasara na mauti, huku watu watatu wakikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi ya Mtwapa kusaidia katika uchunguzi.
These people are lured, and when they came here, somebody raised an alarm that there are some kidnappers in this area. We have seen their syringes in their car, but you see they burnt the car. So how can you confirm there were syringes?
Ni hali ambayo imepelekea majirani kuingia uoga na kila mmoja kufunga makazi yake na kukwepa kusema nasi. Mita chache baada ya kutembea mtaa huu, umati unatueleza kile wanachodhania ndiyo sababu ya watu hao kuuawa.
Na wakaingia miembeni huko mahali ambapo watoto wanaokota maembe kungojea watoto nafikiria. Walipokuja kuulizwa maswali ilikuwa mnamo sasa wa saa 1, hawakuwajibu vizuri. Umma ukakasirika, ukaenda against them.
Na kuna rumors kwamba kuna watu ambao wanatoa watoto sehemu nyeti na kuwatoa macho. So hiyo ilileta shida kwa sababu watu walipowaona basi wakawa na sitofahamu na kugafulika kwamba ni watu namna gani.
Watoto wawili wanadaiwa kupotea wiki chache zilizopita. Wakati maafisa wa polisi wanapoendelea na uchunguzi, washukiwa watatu wametiwa mbaroni, huku wanakijiji katika mtaa huu wa Junju wakitorokea mahala ambapo hakuna anayefahamu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Chonyi, kaunti ya Kilifi.